Hello.
Vipi
Salama sana Mwakideu na Wilo.
ndugu yangu, nakuelewa sana.
Yeah.
Hebu nipe tu vizuri kama chairman, eh?
Tupatie taswira, taswira.
Tupe vizuri, tupe picha vizuri.
Yeah, mimi nimeoa na nina mtoto mmoja.
Yes. Okay.
Okay.
Na kidogo tulikuwa tumeachana na mke wangu kwa sababu ya ambaye tulikuwa tumekosana mambo yetu ya ndani kidogo.
Okay.
Kukosana kuko.
Ya, sasa alipoenda kwao, kabla hajarudi kwanza nikawa niko na upweke fulani na nikawa na mahusiano na mpango wangu wa kando.
All right.
Na ikafikia mahali akawa ananionyesha mapenzi moto moto.
Shikilia, shikilia, shikilia Peter kidogo, shikilia kidogo. Nataka uniambie wakati mlikosana na bibi yako, kisha bibi yako akaenda kwao, ulikuwa tayari uko na huyu mpango wa kando?
Ndio. Nilikuwa niko na mpango wa kando, lakini sikuwa nimemwonyesha mapenzi sana.
Oh, lakini amekuwepo.
Oh, okay.
Niliweza kumwonyesha wakati mke wangu alikuwa amenitoka.
Oh, nishakuelewa.
Ah.
Ehe, endelea.
Sasa tukaja tukasolve mambo yetu, tukaenda kwa kina mke wangu, tukamaliza hiyo maneno na tukarudiana.
Yes.
Okay.
Lakini sasa mpango wangu wa kando amejua kwamba tumerudiana, lakini bado ananiambia haizi akaniacha na ananipenda kabisa, ananionyesha mapenzi. Hata na sitaki mke wangu ajue kiwango ambayo mpango wa kando ananionyesha.
Okay.
Ya, sasa nimeshindwa nifanye aje huyu mpango wa kando, nimwache aende ama nichukue kama mke wa pili?
Hebu nikuulize Peter.
Ndio.
Ni nini ambayo unaona mpango wako wa kando anakufanyia yenye ungetamani bibi yako akufanyie na hakufanyiangi?
Unajua Wilo, pale kwa nyumba na wakati unakaa na mke wako, kuna vitu fulani fulani hauwezi ukamfunza, anafaa afanye kama tu mwanamke mwenye anakupenda na anajua yeye ni mume wake, akufanyia si lazima umwambie, na akikosa kufanyia pia unahisi aibu ukimwambia afanye, unaona?
Ehe. Okay.
Thank you.
Sasa ule mpango wa kando, wakati unakuwa na date na yeye unaenda pale, anakukaribisha vizuri na hujamwambia na hujamfunza.
Okay.
Sasa mimi nimeshindwa nifanye aje?
Na bibi yako anajua ya kwamba uko na mpango wa kando?
Hajui, na akijua
Ajui hata kidogo.
ai ni full mzuka full kikuku. Sijui nitaanzia wapi.
Peter! Peter,
Usijali, akijua we rudi tu kwetu hapa tu, usiogope. Hiyo itakuwa barua ingine.
usiogope. Tutasort, okay?
Ndio. Yeah.
Peter, mimi kwanza kabisa nakushukuru kwa kucome out na kuongea, okay?
Ndio.
Ni muhimu sana umeongea nasi na kuahidi tutapata suluhisho, okay?
Yes. Ndio.
We kaa karibu na redio yako, kaa karibu na redio yako, manake tunakwenda kujadili hili swala tena kwa mpigo zaidi, sio?
Ndio, sawa.
Unajua Awilo, eh? Nataka nimtoe Peter hewani kidogo.
Lakini wanaume, wanaume, wanaume,
Awilo, kuna kitu unaona nasimama? Umewahi kuniona nimesimama hata siku moja?
wanaume.
Umewahi kuniona nimesimama hata siku moja tangu tuanze kufanya show hapa?
Hata nashangaa huoni nimekunja mpaka gazeti ndio nikuangalie vizuri.
Awilo, kuna kitu Peter amesema.
What?
Kuna mambo ambayo hauwezi kumfunza mwanamke kufanya. Umenielewa? Kuna mambo ambayo naenda kuwa mchungaji hapa.
Kabisa.
Kuna mambo ambayo hauwezi kumfunza mwanamke kufanya.
Tumia sauti ya Rodso kabisa.
Bibi yake Peter akirudi nyumbani, bibi yake hafanyi haya mambo, hafanyi. Lakini mpango wa kando yuafanya.
Yes, Mwakideu.
Mpango wa kando yuafanya bila kuambiwa, bila kuambiwa.
Mwakideu.
Unajua inamkoroga Peter, inamkoroga Peter.
Mwakideu. Please. Mwakideu, mpango wa kando haujawahi kukua suluhisho katika shida ambazo ziko kwa ndoa yako.
Ni kweli, ni kweli, 100 kwa 100 nakubali.
That is number one. Unanisikia vizuri? Number two. Hata wewe mwenyewe wakati umetoka kwa huyu mpango wako wa kando, umeishiwa nguvu, umechoka, unataka nikukaribishe aje? Unafikiri huyo bibi haoni? Let me tell you by the way, huyo bibi anajua kuna mpango wa kando. Ni vile tu haja approach Peter.
Let me tell you, bibi atajua. Kwanza nyinyi wanaume nyinyi ndio the most careless wakati mko na mpango wa kando.
Hakuna. Hakuna.
Unakuja kama unanuka sabuni ambayo hainunuliwangi kwa hii nyumba. Unakuja kama wewe ni msafi kumaanisha ulioga mahali umetoka.
Hakuna. Hakuna.
Umeacha receipt ya lodging kwa mfuko.
Hakuna.
Lipstick iko kwa sati yako. Msifikiri sisi ni wajinga.
Awilo, kuna kitu Peter ameongea kanigusa.
Just tell her, just tell her huyu ndio bibi yako ambaye uko na yeye milele.
Hauwezi kusema.
Mwambie, mwambie nikikuja do this for me.
Hakuna mwanamume atasema. There's no man who will say that.
Yes, hiyo sasa ni upumbavu yenyu.
Hakuna upumbavu yoyote. Sasa angalia Peter sasa, angalia Peter sasa.
Ai.
Unajua mimi nasema kitu kimoja.
Tunaenda kwa mpango wa kando.
Ndio mimi kabla hata tujaingia katika huo mjadala, nataka kuambia bibi zetu kama chairman. Nataka kuambia bibi zetu kama chairman. Okay? Take your role as a wife seriously.
Nonsense. Where do you take your husband role?
Take your role as a wife seriously.
Do you take you seriously? Kama uko paka na mpango wa kando.
Mwanamume kama Peter ataenda kwa mpango wa kando kidogo, ataonja tu utamu pale nje. Angalia sasa anataka kuongeza bibi wa pili.
Yaani Mwakideu, usiamini wewe ndio unaweza kuongea hivi.
Angalia sasa anataka kuongeza bibi wa pili.
I cannot believe ya kwamba, wacha nikwambie, na huyo mwanamke siku zile ataingia kwa hiyo boma, huyo mke akiwa mke wa pili, atakuja kuona kumbe niko na sidambekse. Yule mwanamke atageuka kama mke wake wa kwanza. In fact labda hata atakuwa worse.
Sasa hata nitamshauri nini huyu?
Sahi anamuonyesha mapenzi because yeye ni mpango wa kando. That is why anamuonyesha mapenzi. Hai, mimi kama mwanamke, kama sikufurahisi kwa nyumba, tell me, sifurahiangi vile unakuanga hivi na hivi na hivi.
Amezaliwa hivyo. Amezaliwa hivyo.
Can you change? At least sema nimejaribu nikamuongelesha nikamwambia. Let me tell you Mwakideu, common sense is not common.
This is a happy man, Awilo.
Common sense is not common.
Peter anapata raha. Peter anapata raha.
Na nakwambia itakuja kukua itakuwa karaha hiyo.
Ninashindwa hata nitamsaidiaje mimi.
Itakuwa karaha. Kuna siku mpango wa kando hatawahi kuimarisha boma.
Wewe wajuaje? Wewe wajuaje? Wewe wajuaje?